Hello guys, mambo. Leo tunaenda kujifunza kufanya crochet kwa kutumia rasta ya kawaida guys, can you believe? Rasta ya kawaida ambayo unanunua kwa 1500 au 1200 dukani, unaweza kupata muonekano huu ambao unauona na ukaonekana kama umeshonea weaving ya bei kali kuliko. So ili kuweza kujua jinsi gani nimepata huu muonekano, angalia hii video mpaka mwisho wapenzi, ili uweze kuelewa, na usisahau kusubscribe na kucomment down below kama umependa hii style. Na unaweza ukatumia rasta aina yoyote guys, ya kampuni yoyote, lakini hakikisha ni rasta ambayo haina vinyweleo guys, na ni laini. Yani isiyo na vinyweleo namaanisha laini ambayo haina vinyweleo ambavyo vimesimama simama. Yeah, so yay, let's go and start. Hebu angalia huo nywele jamani. Wow. Okay guys, ili uweze kuachieve hii style lazima usuke hiyo mistari kama unavyoiona na iwe imekaza vizuri kama unavyoona hapo. Angalia hiyo formula ya huo msuko guys. Kisha unaweza ukachukua rasta aina yoyote, kama unataka ndefu, unataka fupi. Mimi nimetumia hizo rasta za Prima kwa sababu ni laini sana na hazina vinyweleo ambavyo vimesimama guys. Hiyo ni namba moja. Pia utatakiwa kuwa na sindano ya crochet kama unavyoiona kwa ajili ya kusukia nywele yetu. Chana rasta yako vizuri ili isijifunge funge, iwe imenyooka vizuri. Kisha utaanza kugawanyisha rasta zako. Utagawa kidogo, isiwe nene sana na isiwe nyembamba sana kama ujazo huo unaouona. Na pia tutaanza kusuka huko nyuma kwenye mstari wa chini kabisa wa mwanzoni. Kisha utachukua sindano yako na kuingiza kwenye nywele ambayo unataka kusuka ikiwa wazi sindano. Utachomeka rasta ambayo umeigawa kama unavyoona kwenye video. Utafunga sindano yako na kuvuta. Ukishavuta utachomoa hiyo sindano na kushika hicho kitundu au kitobo ambacho kama unachokiona hapo kwenye video, na kisha utafunga kwa kutumia kipisi kimoja cha rasta. Yaani hiyo rasta itakuwa imegawanyika mara mbili. Funga kwa kutumia kipisi kimoja. Kama unavyoona, nachukua lile tundu au ile, I don't know niiteje guys, hiyo tundu ambayo hiyo nywele inayokuonyesha. Utachukua piece moja ya rasta, moja utaiacha iende mbele, nyingine hiyo nyingine utaingiza kwenye hilo tundu. Ndivyo ambavyo tunaifunga hiyo rasta, na tunafunga hivyo ili vifundo visionekane, kwa sababu unaweza ukabana katikati hiyo nywele na ukabana vyovyote ambavyo unajisikia kuiweka. Kwa hiyo ili tundu lisikae nje, I mean eti tundu, fundo la nywele lisikae nje. I think unaweza ukaona mpaka hapo nikinyanyua hivi rasta, unaona rasta zangu, nywele yangu imekaa natural, vifundo havijakaa kwa juu wapenzi. So ndio maana tunatumia ile technique ya kufunga rasta yetu kwa kutumia kifundo, I mean upande mmoja wa rasta, hatuingizi kwenye tundu rasta pisi zote mbili. Kwa hiyo unaichukua unaiviriga kama hivyo mara mbili ili kukaza, hata kama ukiwa unachana rasta zisiwe zinachomoka chomoka, na hazitachomoka, amini usiamini, hata kama utakaa nazo muda gani. Na ukisuka nywele ndogo ndogo chini guys, unaweza kukaa na hiyo nywele hata mwezi mzima. So hakikisha unaikaza vizuri. Kwa hiyo kuzunguka kichwa mpaka huko usawa wa masikio, nitatumia hiyo technique ya kufunga kwa kutumia upande mmoja wa rasta, lakini hapo katikati pote nitakuwa nasuka na kufunga kwa kuingiza rasta pisi zote mbili kwenye lile tundu letu. Kuzunguka kichwa, kumbuka natumia kufunga kwa kutumia upande mmoja wa rasta, lakini katikati nitatumia kufunga kwa kuingiza rasta zote kwenye hilo tundu. I mean pisi zote mbili. Kwa hiyo sindano yako inaangalia kwa chini kama ambavyo unaona, yani naingizia kwa kwenda chini kwenda huku mgongoni ili ikae vizuri, tupate muonekano mzuri na ipate mwelekeo mzuri guys, kwa kupitia yani hiyo sehemu ambayo yote ambayo nazunguka kichwa guys. Ni ngumu kuelezea, lakini naamini kupitia picha mnaelewa na mnapata idea. Kwa hiyo nitachukua kama hapo unavyoona, nachukua upande mmoja wa rasta, nitaingiza kwenye tundu langu, nitaacha moja iende mbele ili zisijichanganye, kisha nitachukua hiyo moja nitaingiza kwenye tundu na kufunga fundo langu. Lengo la kufunga hilo fundo kwa kutumia huo upande mmoja wa rasta ni kwamba tunataka vifundo visionekane vimekaa juu. Yani rasta hata kama ukibana katikati kidoti zionekane tu kama natural hair au zionekane tu zimekaa vizuri, yani visionekane vifundo vimekaa vimesimama guys. Kwa hiyo tutatumia hiyo njia pia kwenye way, sehemu ambayo unataka kukata way yako. Kama unataka kuweka way mbili, ina maana pia itabidi uangalie sehemu zote unazoweka way, unatumia hiyo njia kufunga vifundo vyako kwa kutumia upande mmoja wa rasta. Yeah. Viriga mara mbili hata mara tatu, kisha unachukua upande mmoja wa rasta unaingiza. Unapoviriga unaifanya rasta ikaze, hata kama ukija kuchana hazitatoka guys. Unaweza kukaa na hizi nywele hata mwezi. Natumia rasta ambazo hazina vinyweleo vingi na ambazo ni laini. Prima ni rasta nzuri sana wapenzi, unaweza ukatumia rasta za Prima, hazina vinyweleo vingi na ni laini sana. Kwa hiyo hata umo pembeni namo nitatumia technique kama ambayo nimetumia upande wa nyuma kwenye ufungaji. Kwa hiyo nitaendelea kufanya crochet yangu mpaka nifike katikati kwenye way, na utaona kwenye way pia nitakavyofanya. Kumbuka sindano inaangalia chini, yani naingizia ikiangalia chini wapenzi. Unaweza kama nilivyowaambia, tukifika mistari miwili tu tunafanya ile technique ya kufunga mara kwa kutumia upande mmoja wa rasta, na mistari yote inayoendelea tunafunga kwa kutumia pisi zote. Kama unavyoona naingiza pisi zote mbili naziingiza kwenye tundu letu, kwa maana huko katikati hakutakuja kuonekana. Kwa hiyo haina shida kwenye ufungaji wako, ili mradi tu umeikaza vizuri rasta yako guys. Kwa hiyo unaviriga, unaingiza zote kama hivyo, unachomeka sindano yako, unafunga, unavuta rasta, unatoa sindano, unaingiza zote. Unachomeka sindano yako, unaifunga, unaifungua, unaingiza rasta, unachomeka, unafunga, unatoa, unatoa, unaingiza rasta, unaiviriga, unaingiza rasta zote kama hivyo. Kwa hiyo utaendelea hivyo mpaka utakapofika mbele kwenye sehemu ya way, ndipo utakapoanza kufunga tofauti. Utafunga kama ambavyo tumefunga kwenye zile mistari miwili ambayo ya mwanzo tuliyoanza nayo. Unafunga kwa kutumia kuingiza upande mmoja wa rasta tu, mwingine unauacha guys. Kwa hiyo hapo nitaendelea kusuka kawaida kwa kuingiza pisi zote mbili kwenye tundu letu kwenye ufungaji wangu, lakini hakikisha unaiviriga ili kukaza, yani viriga kile kitundu kile, unakiviriga mara mbili au mara tatu. So I think unaweza ukaona nimefikia mpaka hapo katikati kwa kutumia hizo technique mbili guys. Kila sehemu nimetumia technique yake, naendelea na hizo sehemu nyingine zote. Umo pembeni sindano itaangalia kwa chini guys. Kwa hiyo nitaendelea kwanza kujaza hapo katikati, then niendelee na huko kwingine. Na hapo nitaendelea tu kufunga kwa fundo lile la kuingiza mara moja zote kwa pamoja, I mean pisi zote za rasta naziingiza kwa mara moja mpaka nitakapofika sehemu huko ya mbele ya kwenye way au huko kwenye mistari hiyo ya mbele, kama unataka rasta zako zikae vizuri. Kwa hiyo unaviriga, unafunga. Way yangu nataka ikae katikati, na hapo katikati kwenye unywele mmoja kama unavyoona nimeshaingiza nywele zangu na naendelea kuingiza. Ina maana sindano nitaingiza iangalie upande ule wa way, yani itoke upande mmoja kwenda upande ule wa way ili kupata muonekano mzuri na natural, ili paonekane kama pako invisible yani. Kwa hiyo sindano itatokea huu upande, itaingia, itaangalia ule upande ambao way ipo. Ukiangalia huo upande mwingine nimeshausuka tayari.
Kwa hiyo nasuka huu upande mwingine guys, na sindano yangu inaangalia upande ambao way yangu ipo. Kwa hiyo na upande huo mwingine ambao nimeshasuka, sindano iliangalia upande huo mwingine, yani opposite huo ambao kuelezea kazi guys, but I hope mtanielewa. So na hapa pia nitatumia technique ya kufunga kwa kuingiza nywele piece moja moja, yani naingiza piece moja, nyingine naiacha ikiwa nje, kisha nafunga fundo. Kwa hiyo naingiza sindano, nachota, naiwekea rasta, navuta, na kisha ivuta kile kitundu na viriga, then naingiza upande mmoja wa rasta kama hivyo, naingiza tena ile rasta tena ili kuisecure vizuri, kisha nafunga fundo. Kwa hiyo naingiza sindano, naweka rasta, navuta, naiviriga, nafunga kwa kutumia upande mmoja wa rasta guys. Na sindano inaangalia upande wa way wapenzi, ili kupata hiyo natural looking crochet. Yeah. Kwa hiyo inayokuja mbele ndo naingiza kwenye tundu, au unaweza ukaingiza yoyote, but mimi nimependa kufanya hivyo. Lakini unaingiza moja, nyingine unaiacha kama ilivyo. Kwa hiyo unaingiza ile moja, alafu unakuja tena unaingiza tena kwenye tundu lako ili kuikaza vizuri. Kwa hiyo nitaendelea na hiyo process mpaka nimalize hiyo sehemu ya way guys. Unaweza kuona hicho kifundo kipo katikati upande huu mwingine wa nywele, hakipo ule upande wa way. Kwa ule upande wa way kutakuwa kuko tu smooth, hakuna vifundo. Kwa hiyo nitaendelea hapo kwenye way mpaka pakisha jaa, nikihakikisha kabisa pamejaa, yani nimeshaziba unywele mzima, then nitaendelea kujaza huku pembeni kwenye nywele nyingine guys. Kwa kumbuka technique ambayo natumia hapo upande wa way ni ile ya kufunga fundo letu kwa kutumia upande piece moja ya rasta na nyingine unaiacha, unakuwa tu ya kukazia. So nitaendelea na hiyo technique guys. Unaviriga hiyo nini tundu lako, kisha unachambua ili kupata hizo piece mbili, kisha unaingiza kwenye hilo tundu. Utaviriga tena lile tundu lako na utaingiza tena ile ile nywele ambayo uliingiza kwenye tundu ili kuikaza vizuri, ili hata ukija kuchana nywele yako zisije kuwa rasta zinakuwa zinachomoka chomoka. Amini usiamini, ukitumia hii technique rasta zitakuwa hazichomoki na utakuwa umesecure nywele yako vizuri, yani itakuwa imekaa vizuri na ita last muda mrefu. Yeah. So I think mnaweza mkaona sehemu yangu ya way iko tayari, na unaweza kuona way yangu inaonekana iko clear, yani iko very very clear. Hamna vifundo ambavyo vinaonekana kwenye sehemu yangu ya way, ipo kama invisible, yani kama sehemu ambapo pamewekwa ka closure fulani hivi, amazing. So then najazia hapo rasta kwenye hicho kisehemu ambacho kingine kimebaki. Hapo unaweza ukafunga fundo kwa fundo lile, ile style ya kufunga ambayo umefungia katikati, zile za kuingiza nywele zote, I mean pieces zote za rasta zote mbili, au ukatumia moja moja, ni wewe tu. Sorry guys, lakini ukiingiza kwa moja moja inakusaidia pia rasta yako ikae vizuri na ikae more natural kwa huku mbele, yani hizi sehemu ya mbele, mistari ya mbele. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia, lakini sehemu ya muhimu ni pale kwenye way na kuzunguka kichwa. Lazima ufunge kwa kutumia piece moja ya rasta, alafu katikati unafunga kwa kutumia piece zote za rasta. So yeah guys, naendelea kuzijaza jaza hapo ili kufanya nywele yangu ikae vizuri na itakaa kama weaving.
Yani itakaa kama weaving. I'm telling you guys, utaenjoy hii style. Kama huna hela ya kununua weaving kwa muda huo, una uwezo wa kutumia rasta ya kawaida, lakini hakikisha unachagua rasta ambayo ni laini. Sorry, mtasikia milango inabamizwa. I'm sorry, lakini I hope you guys mnasikia. Yani napata hasira nikisikia milango inabamizwa. Yeah. But I'm sorry guys. Kwa hiyo naendelea kujaza hapo kama ilivyo. Hii style ni nzuri, inakufanya kwanza haiko costful, unaweza wa kufanya muda wowote na kwa cheaper price. Yani unanunua tu rasta zako, unaweza ukajisuka, ukaenda sehemu tu ukasuka mistari ya ndani, kisha ukasuka nywele yako na ukapendeza kuonekana kama umeweka wigi ya bei kubwa. Okay guys, this is my final look. Unaweza ukaona nywele yangu imekaa kama weaving guys, na hapa bado sijaitrim, yani kupunguza ujazo. Mi napenda ujazo mdogo kwa sababu kichwa changu kidogo, mwili wangu mdogo, so nitaipunguza hii nywele ikakae na ujazo kidogo. Kwa hiyo nitatumia wembe kuikwangua, lakini kabla hapo nitachana nywele yangu vizuri ili ikae vizuri isijifunge funge. Kisha nitachukua wembe au unaweza ukatumia vile vitana vya kunyolea, vitana guys, sio mashine ya kunyolea, na kuitrim nywele yako. Kwa hiyo utakuwa kama unakwangua hivi ili kutoa ujazo, yani kupunguza ujazo. Kama una So it's trimming time guys. Kwa hiyo nitatumia hicho kiwembe. Hicho ni kiwembe guys, unaweza kutumia kutindia nyusi, na nimekipata kwenye maduka ya Little Mo. Unaweza ukatembelea na ukapata hivyo viwembe, na ni bei rahisi sana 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 sana. So nitakwangua nywele yangu kama unavyoona, na kuangua, yani nachota kidogo nywele na kuangua. Ninavyokuangua inapunguza aina, yani baadhi ya nywele ambazo sio necessary ziwepo. Okay guys, that's my final look baada ya kutrim nywele yangu, na unaweza ukaona imekaa exactly kama ya some million dollars. Yeah, so na ujazo umepungua na pia imekaa vizuri, imekaa more natural. Unaweza kuona way yangu imekaa vizuri. Kwa hiyo una uwezo wa kutumia rasta ya kawaida na ukapata muonekano mzuri tu kwa kutumia style ya crochet guys. So anything is possible, you can look good na kitu chochote wapenzi. Unaweza ukapendeza na kitu chochote kile, ili mradi tu uwe mbunifu na ujitume kujihudumia mwenyewe na kujipenda mwenyewe wapenzi. Yeah. Usisahau kusubscribe na kucomment down below kama umeipenda hii nywele. Una uwezo wa kuibana kama unavyoona na kuistyle tofauti tofauti. Yeah. Na rasta nzuri za kutumia ningependa kurecommend na kuwashauri wenzangu pia, unaweza kutumia Prima kwa sababu haina vinyweleo vingi na ni laini guys. So ni kwa mimi nimetumia Prima na nimeona imenifaa. Sijui kwako wewe, unaweza ukaangalia kama kuna rasta nyingine unaweza kutumia, it's okay, lakini mimi kwangu nimetumia Prima na imefanya kazi vizuri kwangu. So yeah, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia niambie kitu gani unataka nikifanyie video wapenzi.